Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kukuhusieni na sitoacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio yetu duniani na akhera Mungu ameyaweka katika gurudumu la kumcha yeye. Ikiwa duniani maisha yako yamekuwa magumu sana, ikiwa duniani mambo yako hayaendi, umekumbwa na misukosuko ya kila aina, tiba yake ni kumcha Mungu. Na ikiwa una shida na kupata pepo ya Mungu ukakae katika maisha bora ya milele, ukastarehe katika maisha ya huko yasiyokuwa na mfano ubora wake, basi nayo tiba yake ni kumcha Mungu peke yake. Katika dunia Mungu anasema katika Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye mwenye sifa ya kuwa mcha Mungu, basi cha kwanza Mungu anamjalia kuokoka katika mambo yanayomzonga. Baada yake Mungu akasema wayarzukuhu min haithu la yahtasib, kisha Mungu anampa riziki katika hali ambayo mwenyewe asiyotarajia. Haya ni ya duniani, lakini ya akhira Mungu anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye desturi ya kuwa wacha Mungu wamefaulu. Watukufu wa Kiislamu, hutuba ya leo tutazungumzia swala moja kubwa sana katika maisha yetu ya dunia. Watu wengi sana tuliopo katika dunia hii ni watu ambao tumesahau sosi ya kuwepo katika dunia au ya kuumbwa kwetu. Kwa kusahau huko ndipo kunakofanya kuleteana jeuri, kunatufanya tudharauliane, kunatufanya tuchekane, kunatufanya tuwanyanyase wasiokuwa na uwezo. Yote kwa sababu tumesahau kwa nini tupo katika dunia. Watukufu wa Kiislamu, dunia siyo mahala salama kwetu. Duniani wala sio mahala pa kukaa milele sisi wanadamu. Duniani ni mahala pa kupita. Dunia hii imewekwa kwa sababu Mungu katuweka katika dunia kuja kutafuta maisha ya akhera, sio kutafuta maisha ya dunia. Uwepo wako katika dunia ni uwepo wa kutafuta maisha yanayoendelea akhera. Lakini sisi kwa kujisahau kwetu tunadhani na kuwaza kwamba duniani ndio mahala petu tumefika hapa, na ndio maana tunafanya kila tunachokitaka.
Umepotea, umesahau, sio? Na ndio maana kwa kuona sio mahala pa kukaa hapa, na ndio maana unakuta kila siku baadhi ya watu tunapungua kuyaendea maisha yaliyokuwa bora. Maana yake tunakufa, maana yake tunaondoka mmoja mmoja kuelekea maisha bora. Lakini ubaya zaidi, maisha ambayo tunayoyaendea, maisha ambayo tunayoyataka, maisha ambayo yatusababisha tuondoke katika dunia tuende akhera, hayana mahala pa kuyatafuta ili ukakae vizuri. Kituo chake ndio hiki duniani, hapa duniani. Ukifaulu vizuri hapa katika dunia, ndio utakwenda kuishi katika maisha mazuri. Ukifeli katika dunia hii, utakwenda kuishi katika maisha mabaya. Kama dunia sio mahala petu pa milele, tunapita kumbe hapa. Kwa nini wewe mawazo yako yako duniani tu, hayapo akhera? Na ndio maana Mungu katika Qur'ani anatukumbusha, anatutajia watu ambao wamefaulu na sifa zao. Mungu anasema katika Qur'ani, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema qad aflaha man tazakka, wamefaulu watu ambao wametakasa nafsi zao, watu ambao wanajua duniani wamekuja kufanya nini, watu ambao wanamkumbuka Mungu kwamba yupo na aliyetuumba katika dunia. Mtu ambaye anawaza nilikuwa wapi, sasa hivi nipo wapi, kisha baada ya hapa nitakwenda wapi? Huyu kafaulu. Itazame wewe historia yako, usizunguke toka kwa malaika, jianzie kutoka tumboni kwa mamako. Babako na mamako wanapokutana, baba anapokohoa mkohoa mmoja katika jimai yao, huwa anatema mamilioni ya sperm yanayokwenda katika fallopian tube, yanakaa baina ya siku 7 na siku 14 yakisubiri yai linalozalishwa katika station ya kuzalishia yai ya mwanamama inayoitwa ova. Kisha Mungu anazichukua anazipeleka katika mji wa mimba ambao kitaalamu mnaita uterus. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unakuwa pande la nyama, 40 ya tatu unatiwa sura, unatiwa mifupa. Mungu anamtuma malaika, anakuja anakupulizia roho, unaanza kupumua ukiwa katika tumbo la mama yako. Lakini kama wewe una akili, kama wewe uko sawa, unaweza ukajiuliza, mababa wangapi wanaingiliana na wake zao wanatumia salama kondo? Mimi na wewe, Mungu alimshika mkono baba yangu na baba yako, mama yangu na mama yako, hawajatumia mpira wowote. Kina mama wangapi wakishaona wamebeba ujauzito wanakwenda hospitalini, wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. Mimi na wewe, wakati mama zetu wamebeba ujauzito wa kuzaliwa sisi, Mungu alimshika mkono mama yangu na mama yako, hakuchoma sindano wala hakunywa kidonge, mimba ikatoka. Mungu anatuandaa tuje duniani kumfanyia kazi dini yake. Lakini kina mama wangapi wanajifungua watoto, baada ya kujifungua mtoto wake anachukua mtoto wake anamtumbukiza katika shimo la choo, Ama anachukua mtoto wake anamtia katika mfuko, anakwenda uchochoroni, anakwenda kwenye labda kwenye majani, anakwenda kwenye majalala, anakwenda kwenye mitaro, anakitupa kile kitoto. Kinakaa dakika 25, nusu saa, dakika 40, kinakosa pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu alimshika mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala hawajatutia katika mfuko, wakatutupa tukafa. Mungu anatuandaa tuje hapa duniani. Nafika mahala kwa jeuri uliokuwa nayo, kwa cheo ulichokuwa nacho, kwa madaraka uliokuwa nayo, kwa pesa uliokuwa nayo, unamtishia mwenzio, unanijua mimi nani? Unanifahamu mimi nani? Lakini ukitaka kujijua wewe nani, chukua manii yako ambayo ndio umeumbiwa wewe, weka katika kijiko, alafu kunywa kama utaweza. Pale ndipo ulipotoka wewe. Watukufu wa Kiislamu, majigambo, kujiona, kujisifu, kudharau wenzio, kunyanyasa wenzio, kuua wenzio, kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya hivyo, utafanya, lakini wewe sio kikomo cha mwisho. Yapo maisha baada ya hii dunia, tutakwenda kuhukumiana mbele ya Allah. Yapo, na ndiyo imani ya Waislamu kwamba endapo utaponionea katika dunia hii kwa sababu ya unyonge wangu, kwa sababu ya umaskini wangu, kwa sababu ya vile nilivyo, ukatumia wewe nafasi uliyokuwa nayo ukanionea, mimi naamini ipo mahakama ya Mungu isiyokuwa na rushwa, tutakwenda kukutana. Ndugu zangu, maisha haya si lolote. Maisha haya hayana maana. Maisha haya hayana thamani. Ni maisha ambayo wewe ukifikiria, ukiamka usiku ukakaa katika kitanda chako ukawa unafikiria haya maisha, utayaona ni upuuzi usiokuwa na maana. Nikutolee mfano unielewe. Nikupe mfano unielewe kwamba maisha haya si chochote. Umekuja kuswali Ijumaa hapa, umepaki V8 lako nje pale, umeingia umeswali. Baada ya kuswali umepanda V8 lako, umekwenda kwenye safari zako. Imefika swala la asili, umebadilisha gari, umekuja na Crown hapa, umepaki nje. Imemalizika swala, umeondoka. Imekuja magharibi, umetujia na Alphard, umepaki nje. Isha umetujia na Noah. Umemaliza kuswali, umechukua familia yako umewajaza kwenye Land Cruiser, mnakwenda Posta kula mishkaki. Yaani ndio nini yani? Unaongezeka nini? Yaani kule kwako kubadilisha magari, kuwa na V8, yani unapata nini yani? Wewe fikiria nini unaongezeka? Unapanda gari V8 lako unakwenda Tanga, na mimi napanda Tashrifu ama Simba Mtoto naenda Tanga. Kufika ni kule kule. Wewe utafika na mimi nitafika. Hauna utachonishinda. Ndio ukitaka kujua kwamba ni nini, ni hakuna kitu, tizama hapo. Wewe umekula biriani na nyama ya ngamia, na mimi nikala ugali na mlenda na tembele. Kushiba ni kule kule, hakuna tofauti. Na inawezekana mimi ninayekula ugali na tembele nikawa na afya bora kuliko wewe unayekula biriani. Lakini kushiba sote tutashiba. Utanishinda kwenye mboli tu basi. Wewe ukienda mboli utanukia biriani, mimi nikienda mboli labda tembele basi. Hapa ndo utaona kumbe dunia sio mahala petu, ni ujinga tu uliokuwa.
Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyakusanya mambo hayo yote, kisha akasema wamal hayatu dunya illa
mataul ghurur, si chochote starehe la dunia, ni udanganyifu na uongo. Wa dhakara sma rabbihi, kisha akataja jina la Mola wake. Huyu aliyefaulu anadumu katika kumtaja Mungu, anadumu katika kumshukuru Mungu, anadumu katika kufanya Mungu aliyotuamrisha, anadumu. Wangapi mpira wa Yanga na Simba walikosa swala ya alasiri na hawakujali? Wangapi walikosa swala ya magharibi na hawakujali? Wangapi?
Na nafsi yako haiumii, unaona sawa tu, sawa tu, sawa tu.
Lakini faswala, kisha akaswali. Wangapi swala zenu Ijumaa mpaka Ijumaa? Na Ijumaa yenyewe unakuja hutuba ya mwisho, salamu ya pili umetoka. Wangapi?
Lakini Allah anatujua, anatuambia
bal tu'thiruna alhayata dunya, nyinyi mnapenda sana dunia nyinyi.
Kila mtu hapa ana malengo yake, kila mtu ana malengo hapa, na malengo aliyokuwa nayo sio malengo ya akhira, hana. Kila mtu hapa mpango wake, kama ana gari mbili aongeze la tatu. Mwingine hapa anasema ana viwanja viwili, mwaka huu awishi aongeze kiwanja.
Watoto wenu wanasoma ma international school, watoto wenu wanasoma mashule ya gharama mamilioni ya pesa. Kwa nini? Bal tu'thiruna alhayata dunya, nyinyi mnapenda sana dunia.
Na ndiyo maana katika mshahara wako ama katika mali yako hamna sehemu uliyoandika kwamba mimi kila mwezi
nitakuwa nanunua luku msikitini, itakuwa juu yangu. Huna. Lakini ratiba yako, mpango wako inaonyesha kila mwezi ni kutoa kiasi fulani kwa ajili ya watoto wangu wa shule. Ndio maisha tuliyokuwa nayo.
Lakini Mungu anasema wal akhiratu khairun wa abqa.
Kumbuka wewe, akhira ndiyo bora na yenye kubaki. Manake dunia sio bora na dunia inaisha, akhira haishi. Wewe unapata tabu kuwekeza katika mahala panapokwisha, hufikirii kuwekeza katika mahala pasipokwisha. Ma gharraka birabbika alkarim, unadanganyika na nini? Gari, nyumba, viwanja, makampuni, nini kinakudanganya
mpaka imefika mahala dini ya Mungu kaiona haina maana? Wewe na maisha yako ya dunia, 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 dunia tu.
Mwingine swala ikiwa ndefu anatizama saa, na biashara yake anataka awai akafungue ili wateja wasipotee. Yaani mtu anajipunja mwenyewe thawabu, mwenyewe anajipunja. Ndugu zangu, maisha haya ya duniani lau kama yangekuwa bora angebaki Bwana Mtume Muhammad. Alifika mahala Rasuli analala katika mitende, maswahaba wanakwenda wanalia, wanamwambia ya Rasulullah, nipe amri nikujengee godoro lililokuwa la maana.
Anawaambia wamal hayatu dunia illa mataul ghurur, hata nikilalia ilo dunia, ipo siku nitayaacha maisha haya duniani, nitakwenda kupata maisha bora niliyoyawekeza. Bahati mbaya, maisha ya huko hayana mahala pa kuyatafuta isipokuwa katika kituo hiki kinachoitwa dunia. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kukumbuka na kufanya ibada yake. Allahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi muhtadi. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Barak. Thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kukuhusieni na sitoacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Watukufu wa Kiislamu, maisha bora hayapo duniani, maisha bora yapo akhera, ila maandalizi yake yanafanyika duniani. Ikiwa utafeli katika dunia hii kutafuta pepo mpaka umekufa hujapata pepo, jua ndo umefeli wewe. Hakuna la kufanya jengine ambalo litakusababisha wewe upate pepo kama hujaitafuta. Ukiondoka katika dunia hii haujafanya maandalizi wewe ya kwenda peponi, wewe mtu wa motoni. La shaka hapa tulipo kwa kufanya ibada hizi ndio mnatafuta pepo. Na wewe shukuru mbele ya Allah, zidisha ibada. Upo katika zama ambazo zama mbaya, zama za kuoneana, zama za kunyanyasana, zama za kudharauliana, zama ambazo ukiswali hakuna anayekuuliza, usiposwali hakuna anayekuuliza. Ukizini shauri yako, usipozini shauri yako. Kwani nyinyi mlioingia msikitini kuswali na wale ambao wako nje hawaswali, wengi kina nani? Wengi ambao wako nje hawajaingia msikitini wamepigwa bakora. Kuna kituo cha polisi cha kuwapeleka watu wasioswali? Kuna. Wewe imani yako ya kumjua Mungu ndio umekuja kuswali, zidisha ibada, zidisha. Na ukitaka kujua mahala hapa sio salama, tunaondoka. Vuta fikra, wewe ndugu zako wangapi wamekwenda? Vuta fikra, vuta fikra. Wangapi katika ndugu zako uliokuwa nao hawapo tena katika maisha haya? Marafiki zako wangapi hawapo tena katika maisha haya? Inawezekana baba yako au mama yako hayupo tena katika maisha haya. Inawezekana nyumba unayoishi umerithi kutoka kwa wazee wako hawapo. Kuna watu hapa mlikuwepo zama za Nyerere, inawezekana nyie ndio mlikuwa kipindi hiko vijana. Nyerere anapita barabarani, nyie ndio mlikuwa mnapiga makofi. Inawezekana kipindi hiko ndio ulikuwa mchezaji mzuri wa mpira wewe. Ukikosekana wewe utafuatwa mpaka nyumbani kwako, timu haiendi. Inawezekana kipindi hiko wewe ndio ulikuwa mchezaji wa ngoma. Inawezekana wewe ndio ulikuwa msomaji mkubwa wa maulidi. Upo kijana kabisa, Mungu akakupa umri mrefu ukamwahi Bwana Mwinyi. Mungu akakupa umri mrefu ukamwahi Bwana Mkapa. Mungu akakupa umri mrefu ukamwahi Bwana Kikwete. Mungu akakupa umri mrefu ukamwahi Bwana Magufuli.
Jitazame sura yako na maumbile yako ya sasa yanafanana na wakati wa Nyerere ulivyokuwa? Jitazame. Hiyo ndiyo safari ya kuelekea maisha ya akhera.
Chukua picha yako ya mwaka 95 tu ambayo umepiga kipindi hiko mwaka 95, picha iweke katika ukuta, kisha chukua kioo kiweke hapa, kisha kitazame sura yako katika kioo, kisha tazama picha mwaka 95, zinafanana?
Waislamu zinafanana? Kila ukijiangalia unaweza ukajikataa, mimi sio. Sura tayari imebonyea. Huku unajikuta niko soft, lakini huku sipo. 95 tu.
Hiyo ndiyo safari, hiyo haina kurudi nyuma tena. Hiyo ndiyo unakwenda mpaka unafikia katika mwana wa ndani. Sasa unadanganyika na nini wewe? Ikafika mahala wewe unakusanya dunia tu, dini ya Mungu una mpango nayo. Ikafika mahala wewe hutaki kabisa dini, ndo kama Mungu kakupa kiuwezo na msikitini uonekane. Na Mungu alivyokuwa fundi anavyokutaka ili akakukamate vizuri siku ya Kiyama, yani huswali na pesa anakupa, mzinifu na pesa unapata, kila unachokifanya Mungu anakupa tu wewe.
Tunaacha haya maisha. Mimi ninasema na wewe unayenisikiliza, kama sio mimi leo utakuwa wewe, kama sio mimi kesho utakuwa wewe. Watu watakuja kuleta kumbukumbu tulikuwa na wewe. Mimi na mifano mizuri sana. Namkumbuka marehemu Imani Petro, mtu ambaye nimefanya kazi naye ya dawa, tunazunguka mikoani tunafanya kazi ya dawa. Leo tunasoma historia yake. Marehemu Sheikh Riko, leo tunasoma historia yake.
Sheikh Karenga,
leo tunasoma historia yake. Mimi nawajua hao, na wewe katika nafsi yako taja unaowajua. Utaona hii safari haina mzaha, hii safari haina masihara, na ndipo utapoona dunia hii sio lolote. Hapa ni kufanya ibada, kwenda kutafuta maisha yako. Ukiwasoma maswahaba unaweza ukakaa chini ukalia peke yako. Njoo katika vita vya Uhud,
vita ambavyo Waislamu walipigwa kwa sababu walikaidi amri ya Bwana Mtume
Muhammad, wasishuke katika vilima.
Walipoona wameshinda wakashuka, wakakhtalifiana pale,
wasiokuwa wema wakawatangulia na kuwapiga.
Baada ya vita, Mtume anamtuma Zaidu, anamwambia kusanya maswahaba wenzio, mpite katika uwanja wa vita mkakusanye makundi mawili.
Kusanyeni kundi ambalo la majeruhi, wekeni sehemu yake.
Kusanyeni kundi la watu ambao wamekufa,
wekeni sehemu yake.
Wakati wanafanya ile kazi, wakafika mahala wanakutana na mwili ule, mwili kila ukipumua
mwili mzima unatoka damu. Wanaulizana, huyu tumweke kundi gani huyu? La watu waliokufa au tumweke kundi la watu majeruhi? Kumbe alikuwa ni Saad ibn Rabia.
Saadu anayasikia yale maneno yanayosemwa, akanyanyua sauti huku ikitetemeka sauti yake,
anawaambia niwekeni katika kundi la watu waliokufa, ila mpelekeeni salamu Bwana Mtume Muhammad, mwambieni inni la ajidu riha aljanna, mimi sasa hivi napata harufu nzuri kutoka peponi. We dunia tu.
Kila panapotoka pesa upo tu wewe, kila chaneli ya pesa upo wewe. Hauna bajeti wewe ya kufanya kazi ya Mungu, huna.
Lau kusema msikiti ule, basi ule msikiti naona hujajengwa, mimi kila mwezi nitakuwa napeleka simenti mifuko 10,
kujiwekea tu 130,000 tu kujiwekea kwa mwezi. Lakini bajeti yako umeipanga milioni 2 za watoto wa shule, milioni 2 za kumalizia kibanda changu, milioni 2 sijui za kununua gari, milioni 2 sijui za kufanyaje. Huna bajeti ya kwenda kuishi akhera, huna. Usikate tamaa, usihuzunike, madhali uko hai, nafasi bado unayo. Usiangalie umekosea mara ngapi, usiangalie umezini mara ngapi, usiangalie umeiba mara ngapi, usiangalie umedhulumu mara ngapi, usiangalie umeua mara ngapi. Tubia sasa mbele ya Mungu, Mungu atakusamehe. Anza kuswali sasa, usikatishe swala. Mungu hanaga mabifu ya kuendelea hata siku moja. Mungu unamuasi na ukimwomba msamaha Mungu anakusamehe. Lakini fikiria, wangapi uliokuwa nao wameondoka, marafiki wangapi wamekwenda. Na mimi na wewe, ipo siku tutayaacha maisha haya, tutakwenda maisha ya akhera. Nini tumebeba mkononi cha kwenda nacho? Rabbi ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin.